Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo.
ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiendelea na mfululizo wa darsa ambazo zinazungumzia juu ya uzushi uliozuliwa katika kila mwezi, na hivi sasa tunazungumzia mambo ambayo yamezuliwa katika mwezi wa Rabiul Awwal. Katika kuendelea na kubainisha haya, na watuelewe tu Wale ambao itakuwa wamehusika na mambo hayo ya kuzua uzui huo katika mwezi wa Rabiul Awwal, watuelewe kwamba tunapozungumza haya hatuzungumzi kwa sababu ya kuchukia wanaoyafanya bure bure. Tuchukie namna kama hiyo. Kilichotuchukiza ni ghera ya dini basi, kwamba wanayo yafanya hayamo katika dini, wamezua. Na tunapozungumza tunazungumza kwa dalili, hatuzungumzi ovyo ovyo. Inna a'dhama ni'matin an'ama Allahu biha ala ahli al-ardi. Sasa tuje zetu kwa pamoja kusogeza masikio, kusogeza na nyoyo, tuwe makini kabisa kwa nini yakatajwa mambo hayo kwamba ni uzushi katika dini. Liko jambo moja ambalo tumeghafilika nalo Waislamu wengi kuhusu neema iliyo kubwa zaidi ambayo Mwenyezi Mungu ameneemesha viumbe katika ardhi hii. Neema ni nyingi, lakini iko neema ambayo kubwa zaidi katika neema. Bado tumeghafilika nayo, hatujaiona kama ni neema, tunaona kama ni mchezo mtupu, kama ni upuuzi tu, jambo jepesi kabisa. Katika neema kubwa zaidi ambayo Mwenyezi Mungu amewaneemesha watu wa ardhi ni bi'ithatu Muhammadin, kule kumnyanyua Muhammad, kumpeleka kwa watu akiwa kama ni khatamin nabiyina, yeye ni mwisho wa mitume. Hiyo ni neema kubwa. Ba'athahu ala hini fatratin min ar-rusul. Kwanza Mwenyezi Mungu amemnyanyua kiumbe huyu awe ni mwisho wa mitume akiwa katika wakati ambao palipita mwanya mrefu mitume hawapo. Ala hini fatratin min ar-rusul fahada bihi, Mwenyezi Mungu akaongoa kwa mtume huyo ila aqwami turuqi, kuelekea katika njia zilizo bora, njia zilizo imara, wa awdahi subuli, na njia ambazo ziko wazi wazi kwamba huu ni uongofu. Hakuna atakayepata tabu kujiuliza na nipeleka wapi Muhammad mimi, lakini mbona hivi sisi tunawaua watoto wachanga mathalan ipite kwenye mawazo ya mtu labda, manake anapata tabu mtu kutaka kujua Muhammad anapeleka wapi mimi. Sisi tumezoea kuwaua watoto wetu wachanga wanawake kwamba ni aibu. Yeye amekuja na maneno kwamba hawa ni binadamu kama binadamu wengine, na kwamba anawatetea wasiuawe, na kwamba hiyo ni dhulma. Sasa mtu pengine akili yake itaweza kujiuliza kwamba ana wasiwasi Muhammad anampeleka wapi kwa hilo. Kwa hivyo njia zenyewe za uongofu zimekuja wazi wazi kabisa, hatopata tabu mtu kutaka kujiuliza Muhammad ananipeleka wapi. Atajua tu kwamba ananipeleka pahala pazuri zaidi. Waftaradha, na kwa neema hiyo Mwenyezi Mungu akafaradhisha ala ahli al-ardhi, juu ya watu ardhini, taatahu, kwamba lazima wamtii yeye. Hapa pahala hapa tupaangalie vizuri, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni yeye aliyelazimisha kwa watu wa ardhi wamtii yeye. Hapa ndiyo pahala ambapo tunaondokea kwamba lolote asiokuja nalo ni kuto kumtii yeye kama utalivumbua. Lolote ambalo katikataza ukilifanya inakuwa ni kutoka katika taa ya mtume, na ukitoka katika taa ya mtume umetoka katika taa ya aliyempeleka.
Umetoka katika taa ya aliyemtuma. Fakana sallallahu alayhi wasallama, basi amekuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu da'wata abihi Ibrahima. Kwanza tufahamu kwamba iko dua iliombwa na baba yake Nabii Ibrahim, yani Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, anakwenda katika nasla yake mpaka anampata Ismail, na Ismail ni mtoto wa Ibrahim. Ndio maana tukasema hapa baba yake Ibrahimu aliomba maneno kwa Mwenyezi Mungu na akamjibu, akamkubalia. Kwa hivyo Muhammadi ni dua ya baba yake Ibrahim. Kwanza lieleweke hilo. Hina qal, pale aliposema Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalamu, Rabbana, Mola wetu, wab'ath fihim rasulan, na kuomba ya Maulana, ya Allah, uje uwainulie kati yao mjumbe, minhum, anaotokana na wao, binadamu mwenzi wao, atakayesema wakamfahamu anasema nini. Wainulie mtume kati yao, mtume huyo na kuomba ya Allah, usiwaachie viumbe vyako hivi hivi kuvumbua namna ya kukuabudu, hawatopata sahihi njia ya kukuabudu wewe, watapotea. Na kuomba uwainulie mtume. Mtume huyo awe kazi yake yatlu alaihim, anasoma juu ya watu hao ayatika, aya zako, wayuallimuhumul kitaba, mtume huyo awe anawafundisha wao kitabu cha Mungu kimesemaje, wal hikma, na hikma mbalimbali. Au wafasirina wengine wanasema hapa hikma itakuwa ni sunna. Wayuzakihim, na awatakase mtume huyo na kila sifa mbaya na kila aibu na kila uchafu wanaofanya kwa kuitakidi au uchafu wanaofanya kwa matendo. Nabii Ibrahim katika dua yake akamwambia Mola wake, innaka antal azizu, hakika wewe Mwenyezi Mungu ninakuomba hivi kwa sababu ni mwenye nguvu. Unapoamua jambo lako kulifanya unalifanya, tunakuomba kwa nguvu hizo umpeleke mtume huyo. Alhakim, tena wewe ni mwenye hikma. Isitoshe, wakana bushra akhihi Isa ibn Maryam, vile vile Muhammad imekuwa ni bishara ya ndugu yake mtume mwenziwe Isa mwana wa Maryamu alayhi salatu wassalam. Qal, wakati hina qala, wakati aliposema Nabii Isa, ya bani Israila, hiyo bishara yenyewe imekuja hivi: enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu niliyetumwa kwenu nyinyi, musaddiqan lima baina yadayya, ni mwenye kusadikisha yale mambo ambayo yalitangulia mbele yangu, mina Taura, katika kitabu cha Taura mimi ninayasadikisha, sikuja na langu jipya, nikubalini hivyo. Halafu isitoshe, wa mubashira, na mimi ni mwenye kutoa bishara njema, birasul, kwamba kuna mjumbe mwingine anakuja, yaati min baadi, huyo atakuja baada ya kuondoka mimi, ismuhu Ahmad, ambaye jina lake nambashiri kabisa mpaka kwa jina msimkapata tabu, ni Ahmad, na huyo huyo ndiye Muhammad. Kwani Ahmad hiyo hiyo mtume aliitumia hata katika safari ya Miiraji vile vile. Jibril alikuwa akijibu kwa jina la Ahmad, na mitume wote wakifahamu kwamba ndiye tulioahidiwa kwamba anakuja. Kila akiulizwa na mtume mmoja wapo mbinguni, basi jina alikuwa akijibia ni jibu la Ahmad. Wakana, isitoshe, na huyo Nabii Muhammadi amekuwa ni ru'ya ummihi, maono ya usingizini aliyoyaona mama yake. Mamake kaona nini?
Hina ra'at fil manami, wakati alipoona usingizini mwake siku moja kalala, kabla wiladatihi, kabla ya kumzaa Muhammad, aliona annahu kharaja minha nurun, ya kwamba imetoka kwake yeye bibi huyo nuru, adaat lahu, ikaweza kung'aruza nuru hiyo na yakang'ara kwa ajili ya nuru hiyo, kusuru Shami, majumba yote mpaka mji wa Sham akawa anaona kweupe. Laqad tahaqqaqat fihi, kwa hakika imehakikika kwa uhakika kabisa ndani ya mtume huyo, hadhihi sifati thalathi, sifa zote tatu hizo. Fakana ijabatan, basi amekuwa yeye ni jawabu lida'wati lkhalili, kwa dua aliyoiomba kipenzi ya Mwenyezi Mungu mwandani, wa misdaqan, na imekuwa ni usadikisho libisharati lmasihi, kwa bishara aliyoitoa mtakasifu Isa mwana wa Maryam, wa ta'biran liruyati ummihi, na imekuwa ni ibra au tafsiri ya ndoto ya mama yake. Sasa faqad ja'alahu Allahu, isitoshe Mwenyezi Mungu amemfanya mtume huyo sirajan, kuwa ni taa, muniran, yenye kutoa nuru. Kwanza lazima aeleweke mtume ni nani. Tuyapate kwanza maarifati rasulillah, kumtambua Mwenyezi Mungu ndo mwanzo, na halafu utambue mitume yake, hususan Nabii Muhammad. Sheti mtambue ni nani. Yeye ametajwa na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani kwamba ni sirajan munira. Istanarat bihi al-ardhu, imeweza kupata mwangaza kwa sababu ya nuru hiyo ardhi, baada dhulmatihi, baada ya kiza chake kikubwa sana kilichokuwa cha miaka mingi. Ardhi kulikuwa na kiza kikubwa ardhini, kiza ambacho mpaka binadamu kufika kumuua mwanawe mwenyewe. Mama yake akamchukulia mimba miezi 9, karibu ya kuzaa anapata kihoro kwamba balaa hilo nataka kuniangukia sasa. Na pengine mumewe katika ujahili alionao amwambie kabisa, siku zako zinakaribia hizi, nimekwambia kabisa. Mimba ya mwanzo umemzalia mwanamke hapa, mimba ya pili ukamzalia mwanamke hapa, mambo yako ndo yale yale, sikughafilika, sikusahau, kama ulivyofanya mara ya mwanzo ndio vile vile. Habari isije ikaja wakati mimi niko barazani nazungumza na watu wanaume wenzangu na fahari zangu, ni mtu ninajulikana mimi maarufu sana, ikaja habari kule mama watoto kajifungua mtoto mwanamke, isije ikaja habari kama hiyo. La, kama umelizaa simba dume, ama hapo niletee wajumbe kila mara kila mara, mjumbe wa kwanza, mjumbe wa pili, na kila wakija nitawatunza mimi wajumbe hao. Lakini habari kunambia kwamba mwanamke umemzaa, hapana. Chimba shimo lako kabisa hapa, chimba shimo lako kabisa nilione. Mama mtu maskini hajiwezi hapo alipo, anachimba shimo kweli. Wewe ukishamuona mwanamke tumemzaa, basi mfukie kabisa, nimfukie, mfukie, lakini hajafa. We kama unaweza mkabe roho au mfukie mzima mzima hivyo hivyo. Misdaqan liqauli llahi tabaraka wa taala. Hayo si kama yanazungumzwa kwa pakawa, usadikisha humo ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema wa idha bushira ahaduhum bil untha, au katika aya nyingine bima daraba lirrahmani mathala, akipewa habari mmoja wao kwamba kapata mtoto mwanamke, hiyo ni bishara. Dhalla wajhuhu, hudumu ukasawijika, hudumu muda mrefu uso wake muswaddan, kuwa ni wenye kusawijika, hana furaha tena sasa. Wa huwa kadhim, na anakuwa ni mwenye huzuni kubwa. Sasa matokeo yake yatawara min alqaumi, anapita akijiziba ziba na watu wasimuone, anaona haya, utadhani amefanya window shopping, akatembea kwanza madukani akachagua jambo lililokuwa baya, halafu wenzake wanamtia lawamani, na sasa anaona haya kwamba mimi nitaonekana mjinga, mimi nitaonekana mpumbavu, mimi nitaonekana mtu ambaye kama hayawani, kwa kuwa kapata mtoto mwana. Utadhani kama kafanya mwenyewe kwa hiari yake. Yatawara min alqaumi, anajificha ficha kwa watu, min sui ma bushira bi, kutokana na ubaya wa habari ambao kapewa habari njema.
Sasa akili inakwenda katika mawazo, ayumsikuhu ala hunin, akaa naye hivyo hivyo kwa kumdhalilisha dhalilisha mpaka afilie mbali. Am yadussuhu fi turabi, au maamuzi yaliyopo ni mamoja tu, ni kumfukia akiwa mzima mzima, roho yake ipo inatweta, anamfukilia mbalini. Ala, nataka mfahamu viumbe, saa ma yahkumuna, ni ubaya mkubwa mno wa hukumu waliokuwa wakihukumia. Sasa ardhi ilikuwa na viza kama hivyo. Muhammad amekuja hali ya kuwa yeye sirajan muniran, amekuja kuitia nuru ardhi katika kiza chake kilichokuwa muda mrefu. Wahtadat bihi albashariyatu, na wakaweza kuongoka kwa sababu ya nuru hiyo viumbe. Baada hairatiha, baada ya kuemewa kwake viumbe hawalijui hasa lipi la kumfurahisha Mola wao. Sasa ibada ilikuwa mtu anafikiria tu kwamba nikifanya hivi labda itakuwa ndivyo. Ndio maana ikawekwa mpaka Alkaaba, watu wanatufu uchi, unapiga makofi na miunzi na kujaza masanamu 360. Hii fikra ya mwanadamu imekuja kwa sababu palipita mwanya muda mrefu pale, kiasi cha miaka 500 hakuna mtume. Basi viumbe wamekuja kuongoka baada ya kuja Nabii Muhammad, ndio wakajua ibada ni nini, cha halali cha kukila ni nini, wakijilia mizoga na wakisema kwamba huyu kamuua mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo halali kwetu, sio tumkamate mnyama tumchinje sisi tumpapatue alafu tumemuonea tumemdhulumu. Hivi ndivyo akili ya binadamu ilivyokwenda. Ati wa kumchinja wamemdhulumu, maana wamemchinja, lakini yule aliyokufa kufa mwenyewe Mwenyezi Mungu kushawaulia tena. Mwenyezi Mungu kamuua mnyama mwenyewe, na huo ndo halali yao. Fakana ni'mata, basi sasa tumtambue Muhammad kwanza Waislamu, yeye amekuwa ni neema al-uzma iliyo kubwa zaidi, walminha, na zawadi maalum al-kubra iliyokuwa kubwa, allati ambayo tafaddala Allahu biha ala khalqihi, amefadhilisha Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo juu ya viumbe wake. Sasa tunakuja kwa mtume mwenyewe baada ya kugundua kwamba kumbe ni neema kubwa sana Muhammad kuja kwetu, maana pengine hatuelewi, hatujamfahamu ni nani, na hatujafahamu Mwenyezi Mungu ametuletea kitu gani katika ardhi. Ndiyo maana tukakakitaka tukabuni mambo ya ibada, tukamwachilia mbali mtume wa Mungu. Pengine hatujafahamu yeye ni nani kwetu sisi. Shabba sallallahu alayhi wasallama ala al-akhlaqi al-fadila. Sasa kuhusu kiumbe wenyewe, amekulia mpaka akafika ujanani, mpaka katika umri wa ujanani, umri ambao mara nyingi binadamu anakuwa mjinga sana, hajali kitu, ubabe inakuwa ndo wake yeye, tabia mbaya inakuwa ndo zake yeye, hamjali mzee wa mtu mwingine, labda baba yake yeye atamjali na mama yake, lakini wazee wenzie wote duniani ardhini anaona vitakataka tu, ni kuwazomea na kuwachokoza. Ndo ujana unavyokwenda hivyo, mara nyingi inakuwa hivyo. Sasa tabia zinaharibika mpaka katika ulevi, mpaka katika zinaa, mpaka katika wivi, mpaka katika hivi. Lakini shabba sallallahu alayhi wasallama ala al-akhlaqi al-fadila, yeye tofauti na vijana wengine, amekulia katika tabia zilizo bora, tabia tukufu, wasirati alhasana, na mwenendo maisha uliokuwa mzuri. Wabaathahu Allahu, ndipo Mwenyezi Mungu baada ya kupekecha kiumbe chake akakiona kitanifaa kwa kazi ya ujumbe nitakaompa. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata, na Mwenyezi Mungu habahatishi anapotoa utume, huwa anajua wapi anaweka utume wake. Wabaathahu Allahu birisalatihi, Mwenyezi Mungu akampeleka kwa ujumbe wake ala ra'sil arba'ina, hakumpa utume katika wakati ambao pengine taonekana watu waseme kitoto kidogo kama hichi kiseme na sisi miaka 20 25. Hapana, Tunataka mtu mzima mwenzetu. Akamwachia Mwenyezi Mungu, akamngojea mpaka pale ala rasi al-arba'ina, kwenye hedi, kwenye kilele cha miaka 40 min umrihi, katika umri wake. Hapa sasa akamwambia Muhammad, inuka waambie watu sasa. Na watu wakati huo ilikuwa tayari wamekwisha ona tabia tukufu za Muhammad tokea zamani, na kabla ya miaka 5 mtume kupewa utume tayari Makureshi walikwisha emewa na nusra damu imwagike baina yao wakati walipoifanyia marekebisho al-Kaaba. Sasa ikawa nani apate heshima ya kuliweka Hajari al-Aswad pahala pake, hapo nusra damu imwagike. Lakini ilikuja busara moja kubwa Mwenyezi Mungu aliwafikia kusema kwamba tumfanyeni muamuzi wetu jama, atakayeingia mwanzo katika mlango wa Kaaba sasa hivi, tusubirini hapa, Mwenyezi Mungu atakayemleta yoyote mwanzo awe ndo muamuzi wa habari yetu. Basi Mwenyezi Mungu si atamleta Muhammad. Wakati huo ana miaka 35, akamfanya yeye ndo kupita kwenye mlango ule, na laiti kama ingelikuwa kaingia mwingine, kiko kikundi kingesema hata huyo sie, huyo ana weakness hii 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 hii, keshawahi kufanya hivi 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 hivi, hafai kuwa mwamuzi wetu. Lakini alipoingia Muhammad, wote walinywea wakaingia maji, wakasema ehe, sasa barabara, radhina bisadiqil amin, tumemridhia muamuzi wetu awe yule mwenye sifa ambaye sisi tumempa, mkweli tena mwaminifu, na mali zetu zote amana sasa hivi nyingi anazo yeye, na tumeona Maka nzima hii hafai mtu kupewa amana ila apewe yeye. Basi kwa huyu anafaa kuwa mwamuzi wetu. Akapewa utume katika umri ambao baada ya miaka 5 baadaye akapewa utume, ili wasipate tabu watu kutaka kujua huyu anafaa au hafai, anatupeleka pema au pabaya. Fabalagha risalata, basi akafikisha ujumbe Nabii Muhammad. Wa adda al-amanata, na akaitekeleza amana aliyopewa na Mola wake. Wa nasaha al-umma, na akaunasihi vyema kabisa umma wa Kiislamu. Hakuna pahala kawabakisha kwamba pogizani bado hakuwa nasihi, hakutekeleza amana wala ujumbe hakufikisha, hakuna pahala. Hiyo ni jawabu walioitoa wenyewe Waislamu katika Hijjatul Wadai, kila akiwauliza hal ballaghtu, wanajibu masahaba naam ballaghta ya Rasulullah wa addaita wa nasahta. Bwana Mtume anamwambia Mola wake Allahumma ishhad, shuhudia kwamba hawa wenyewe wametamka maneno hayo, wasije wakageuza siku ya kiyama kule wakaja wakasema kuna baadhi ya mambo sikuwaambia. Na kuweka Mwenyezi Mungu shahidi wangu kwa kauli ambazo wametoa wenyewe hapa. Wajahada fillahi, na akapigania upande wa Mwenyezi Mungu haqqa jihadihi, namna inavyostahiki kule kupiganiwa kwake, hata anzala Allahu, mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha maneno alaihi, juu ya mtume huyo, maneno yaliyoko katika aya nambari 3 sura Al-Maida. Mwenyezi Mungu akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Siku hiyo masahaba alipojibu ballaghta wa addaita wa nasahta wa jahadta fillahi haqqa jihadihi, basi hapo Mwenyezi Mungu aliteremsha maneno na mtume kaomba Allahumma shahad. Siku ile ikateremka aya al-yawma, leo, akmaltu lakum dinakum, mimi nimetimiza kwenu nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekamilisha juu yenu neema yangu, waradhitu, nami nimekuwa radhi, lakumul islama dina, kwenu nyinyi Uislamu umekuwa ni dini. Qala sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema taraktukum ala almihja, nimekuacheni nyinyi kwenye pahala albaidaa, palipo peupe, ambapo usiku wake lailuha kanahariha, kama mchana wake, hamtopata tabu. Faaada, basi kwa hali hiyo mtume akarejesha tena lilhanafiyati samha, Ile dini ambayo ni ya uongofu yenye kusamehe samehe mambo mazito mazito, ikayafanya kuwa ni mepesi. Millata Ibrahima, mila iliyopotea zamani ya baba yake Ibrahim, akairejesha upya mara ya pili. Sifaaha wa dhiyaaha, kwa utakasifu wake na mwangaza wake. Wa amata anha ma ulika biha min awdhari aljahiliya, na akayaondoshelea mbalini, akayafutilia mbalini katika mila hiyo yale mambo ambayo yaliyoning'inizwa yakawekwa min awdhari aljahiliya, katika mambo ya dharadhara ya kijinga, wa dalalatiha, na upotovu wake. Nabii Muhammad akaja kuyasukumilia mbali mambo yale. Wajamaa Allahu bihi al-umma, na Mwenyezi Mungu akakusanya kwa mtume huyo umma, akauweka pahala pamoja, baada shatatiha, baada ya kutapanyika kwake umma. Ulitapanyika umma wa kibinadamu, ikawa Ausi hamuelewi Khazraji na Khazraji hamuelewi Ausi, patashika nguo chanika, watu kuchukiana na kumwaga damu ovyo. Alipokuja Muhammadi, akaja Mwenyezi Mungu akaukusanya pamoja tena umma kwa mtume huyo baada ya kutapanyika kwake. Thumma lahiqa, kisha mjumbe huyo wa Mwenyezi Mungu lahiqa birrafiqil a'la, baada ya kukamilisha mambo akenda akakutana na ule urafiki mtukufu zaidi sallallahu alayhi wasallam, yani akaondoka duniani akenda katika rifqil a'la. Ibadallah, sasa tunakuja hapo, nimeichukua makusudi nyuma huko, manake pengine hayaeleweki mambo yakizungumzwa kila mwaka, bado ndo watu zaidi wanatafuta tu namna ya kuzua katika dini na kuongeza tu na kujitia katika uzito wa ibada tu. Sasa wa inna wajibana nahwa hadhihi ni'ma, hii ni neema kubwa, na Mwenyezi Mungu anasema laqad manna Allahu ala almu'minina. Tumshukuru Muhammad, tumwambie yeye nenda huko wewe, sisi tuna yetu ya wazee wetu, tumwambie hivyo? Au tunadai kwa Mwenyezi Mungu hujaneemesha chochote, sisi tulionayo mazuri zaidi. Wa inna wajibana, hakika lililo la wajibu wetu sisi sasa tulioneemeshwa neema hiyo, na huwa hadhihi nama, katika upande wa neema hii alazima iliyo kubwa, an nashkura Allah, ni kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kushukuru, kuna kushukuru kwa ulimi na kuna kushukuru kwa viungo vyako vya mwili, kwa kutenda matendo ambayo Mwenyezi Mungu yuradhi nayo. Unashukuru kwa maneno na matendo. Tuishukuru neema hii alaiha, juu yake, bi atamassuki biha, kwa kushikamana nayo neema yenyewe. Sasa tushikamane na ile neema ya kuletewa mtume, tuikamate kwamba ni kitu kikubwa mno. Waljihadi fi sabiliha, na tuwe tayari kupigania jihadi katika njia hiyo, kwamba isitupotee. Ndiyo maana yake hapo itakuwa tunashukuru. Wa almuhafadhati alaiha, na kuhifadhi kila alilotuamrisha mtume huyo kwamba ni neema hiyo, na kila alilotukataza tuwe tunahifadhi. Jamani, hapo sipo hapo, hilo jambo hilo linaingia moja kwa moja kwenye kauli kadha kadha ya mtume. Je, suala mtu atauliza, bado sijafahamu mimi mambo ya kushukuru kwenye neema hiyo, bitamasuki biha, kwa kushikamana nayo neema hiyo, waljihadi fi sabiliha, na kupigana jihadi katika njia ya neema hiyo, walmuhafadhati alaiha, na kuhifadhi juu ya neema hiyo. Huenda mtu akasema mimi sifahamu bado. Wadhalikum, Na kufanya hayo kwenu nyinyi, bitibai hadha rasuli, ni kwa kule kumfuata mtume huyu. Wadhalikum bitibai hadha rasul, ni kwa kule kumfuata mtume huyu sallallahu alayhi wasallama, wal iqtidai bihi, na kujiigiza matendo anayoyafanya yeye na kumweka yeye ndo msika usukani, ukaona mfuata kiongozi, wa fi'li, na kuyafanya ma amara bihi, yale yote aloamrisha yeye, watarki, na kuyawacha ma naha anhu, yale yote ambayo ameyakataza yeye. Huko itakuwa ni kushukuru neema hiyo ya Mwenyezi Mungu. Na jingine, wa an nuhibbahu, na kwamba tumpende mtume huyo akthara, kwa zaidi, mimma nuhibbu anfusana, kuliko vile tunavyojipenda hata nafsi zetu, wa auladana, na watoto wetu, wa abaana, na wazee wetu, wa ummahatina, na hata mama zetu vile vile. Kwa nini tunafunga hapa kwanza kwa leo? Tuelewe introduction hiyo tu, tutakwenda baadaye tuzungumze kwa nini tukasema kwamba birthday ya Muhammadi ambayo ni maulidi katika mwezi wa Rabiul Awwal ni uzushi katika dini. Tutakuja na hoja qati'i. Hii ni introduction yake kwanza. Lianna alkhaira kulla alkhairi, kwa sababu khairi zilizo khairi, kila aina ya khairi, fi itibaihi wa taatihi, zimo katika kumfuata mtume huyo na kumtii yeye. Ukitaka khairi zote lazima umfuate yeye na umtii yeye. Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudusi al-Jalil, law salaku ilayya kulla tariqin, laiti kama viumbe watashika njia ya kuja kwangu mimi, njia yoyote na waikamate njia waje kwangu mimi, wastaftahu alayya kulla babin, na watake kupiga hodi kwangu kila mlango wapige. Mimi nasemaje? Ma fatahtu lahum, sitafungua mlango huo kwa ajili yao, hatta yatu khalfaka ya Muhammad, mpaka waje wakae nyuma yako ewe Muhammad, wakufuate wewe lazima. Hawakufanya hivyo basi utajitabisha bure. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.